Ambao anachukua nafasi kwa hivi sasa kubwa zaidi, taarifa za usajili zimekuwa zikichukua nafasi sana. Wekundu wa Msimbazi Simba wapo nchini Misri kuweka kambi kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Young Africans wao tayari wameanza maandalizi, vikao namna gani wanauendea msimu wa 2025 2026. Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Sport, tuongee na Shabani Mpira Pesa. Upo vizuri Shabani?
Alhamdulillah, ahlan wa sahlan, niko vizuri kwa 100% kabisa.
Upo vizuri kabisa.
Tena 100% niko na furaha kila saa na peruzi tu, sina wasiwasi. Naangalia vijana tu.
Taarifa unaziona.
Tena kila muda na peruzi, nikifungua naona Jeruti, nikifungua namuona Bijabe Mohamed, nikifungua huku namuona namuona kiwango Rushaina Deruk. Nikifungua huku naenda kwa, yaani naona vitu hatari.
Mpanzu hujamuona?
Elie Mpanzu wakati wake na ndoko karibu na atakuwepo na mazoezi na kuwepo.
Taarifa.
So Mpanzu peke yake, wengi hawajaripoti kwenye kambi ya Simba.
Kwa nini story imekuwa ni Story imekuwa ni Elie
Mbona hawamzungumzii Mpanzu? Mpanzu binadamu ana majukumu yake mengine tofauti na hayo. Ligi imesimama, timu inaenda kwenye pre-season, kundi la kwanza limeenda, kundi la pili limeenda tena jana. Mbona mjaulizia hilo kundi la pili? Yaani kuna vitu mnavitengeneza ambavyo havina msingi. Elie Mpanzu ni mchezaji wa klabu ya Simba. Wasubiri tutakapowaacha na ndo baadaye waende wawachukue.
Hii pressure.
Hawana uwezo wa kuchukua mchezaji akiwa kama Simba wanamhitaji. Hawana na hawatokuwa nao.
Shabani.
Hawana na hawatokuwa nao, hawana na hawatokuwa nao.
Hii pressure inatoka wapi sasa?
Wao wenye pressure, so sisi tunajitia wenyewe pressure. Na kama kuna mshabiki wa Simba na pressure ndio wale wale mashabiki ambao hawaeleweki. Lakini Simba tunajua kabisa Elie Mpanzu na wachezaji wengine ambao bado tunawahitaji katika huduma ya klabu ya Simba. Hakuna atakayechukua mchezaji ambaye tunamhitaji. Hakuna mchezaji atakayeondoka kwetu tunayemhitaji, hakuna. Na ndio maana mpaka leo umeona hamna mtu anaweza kupola nani kachukua mchezaji kwetu. Wanatengeneza maneno tu. Lakini hakuna mtu anaweza kuchukua mchezaji kwetu.
Shabani, watu wanaweza wakamwaga pesa.
Wao wanazungumza uongo ili mradi tu wapate story. Sasa waseme hata yule aloenda kuolewa Moshi na yeye tukitaka kumpola jamaa katuwai.
Yupi huyo?
Sijuzi jamaa kaoa Moshi msemaji. Labda na yeye tulikuwa tunataka tumpole jamaa katuwai. Katuwai na yeye. Maana yake kila mtu yani kila mtu anatupola. Basi hata yule naye kapola kule Moshi, labda tulitaka tumuoe na yeye kapola katuwai. Sisi hatupolwi na mtu yoyote. Mimi niwaambie ukweli. Wana Simba wanakuwa wanyonge kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao kwenye mioyo yao. Simba ni klabu ambayo inayojielewa na Simba haipolwi mchezaji wa aina yoyote na mtu yoyote
Hii pressure ni kuwaweka roho juu mashabiki wa Simba kuhusiana na Elie Mpanzu, sababu watu wanaanzisha story kuhusiana na Elie Mpanzu ni kama watu wanataka waweke watu roho juu.
ambao hawajielewi. Ila wenyewe ni Simba wanajua Simba hawana pressure na hilo hata kidogo. Yaani wale mashabiki ambao wanatumika ndio wanawatia wenzao pressure. Lakini Simba wenyewe wanajua kabisa kwamba Elie Mpanzu si mali yetu na Elie Mpanzu na sio Mpanzu. Mchezaji yoyote ambaye yuko kwenye mipango yetu hawezi kuondoka katika klabu yetu.
Shabani, usajili katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba unazidi kuchukua nafasi sana. Simba imeshusha baadhi ya nyota kadhalika kadhalika ambao wapo nchini Misri kule wakijiandaa na ligi kuu soka Tanzania bara msimu mpya. Mmeshusha vifaa. Shabani, hii ni taswira gani kwa namna ambavyo kuelekea msimu mpya?
Simba klabu ya mpira. Inapopatikana makosa watu wanaondoa waliofanya makosa, wanaweka ambaye haja makosa. Kwa hiyo kusajili ni kitu cha kawaida. Naona kuna watu wanakaa kwenye habari, tumesajili wengi, tumesajili nini? Kama wale wengi tuliwasajili sisi, wanawasajili wao. Lakini tumewaona hawajatumikia kile tulichoagiza. Na ndio maana wameondolewa, wameenda kwa wengine. Na ikiwezekana hata kikosi chote kinaenda kikaondolewa kama hawajafanya kazi tunayohitaji. Sasa leo anatokea mtu kashakula ugali wake na bamia, anakuja kusema kwa nini mnaondoa watu? Watu hawajatumikia kama tulivyotaka. Tumeona kusema ukweli kabisa. Wachezaji ambao walikuwa wanatoka kwenye benchi ya klabu ya Simba, asilimia kubwa walikuwa hawana mchango na klabu yetu. Utabaki nao. Na hao hao baadaye Simba wangeenda kuwaacha wale wachezaji. Hao hao wanaongea leo ndio wangesema Simba ameacha kuachana na hao wachezaji, wamewabakiza, mwisho wa siku wanawakuta haya. Sasa Simba ni taasisi. Haipangiwi na mtu yoyote, wao wenyewe ndio wanapanga mipango yao na wamepanga hiki kilichokuwepo, na mpaka sasa hivi wamesajili wachezaji kutokana na mapengo ambayo yaliyojitokeza kwenye msimu ujao. Mapengo ya aina mbili, wengine hawajaonyesha uwezo, wengine viwango vyao vimepungua, na ndio maana wameachana nao.
Sasa yasiwe maneno leo, kwa nini yanakuwa maneno? Kwa hiyo si klabu yetu tunasajili kutokana na makosa tuliokuwa nayo.
Baadhi ya nyota kama nyota Mohamed Bajaber kutokea kule katika kikosi cha Kenya ambaye ameipa timu yake ubingwa msimu uliomalizika na amehusika katika mabao 11. Shabani, umemfuatilia huyu mchezaji ambaye ametokea polisi ya Kenya. Kuna namna ambavyo Simba wamelamba dume kwa huyu mchezaji.
Wachezaji wetu wazuri na ripoti ya mwalimu nadhani imefanya kazi. Mwalimu Fadlu Davids alipeleka ripoti na ndio inafanywa kazi. Propaganda za watu wengine tuziache. Mwalimu Fadlu ana siri kubwa sana na uongozi wa klabu ya Simba. Haina siri kubwa sana na wahuni ambao wanaongea ovyo mitaani. Kama wanaongea wanaongea wao. Simba ni taasisi. Leo wewe familia yako, mambo ya familia yako wewe na mipango yako, kuna mtu anajua? Kwa nini kila mtu ajue taarifa za Simba? Niwaambie wana Simba wanaitakia klabu yao mema na wanaitakia makuu klabu yao. Simba ni taasisi haendeshwi kiuni. Ndio maana tulikuwa tunawaambia, na sasa hivi wote tuko kwenye paredi moja.
Kwa hiyo msimu ujao
Hamna anayepiga kelele, wote tuko kwenye paredi moja. Hakuna fyoko fyoko, hakuna fyoko fyoko. Wote tumesimama kwenye mstari mmoja, kwa sababu mimi nilikuwa nawaambia hili neno. Simba ni taasisi ambayo haipangiwi na mtu yoyote. Simba ni taasisi ambayo inajua kitu gani inafanya. Kabla mzee wako hajala karanga za kukupata wewe, Simba ipo na watu wanafanya mipango kwenye Simba. Sasa wewe usije juzi hapa ukapata shilingi 20,000, shilingi 2,000 ukajiona wewe unaizungumzia Simba. Simba izungumziwi vichochoroni bro. Simba watu wanakaa chini wakatengeneza mikakati kama tunavyoiona. Ndio maana mpaka leo tuko bora kwa sababu mikakati yetu ni bora. Leo klabu bora katika ukanda huu ni Simba Sports Club. Hata kama kuna mashabiki wengine wa uchwala wanapondea rekodi zetu. Rekodi zetu zitabaki. Kama hutaki rekodi hiyo, nenda kamwambie mzazi wako, baba yako na mama yako, mtengeze rekodi yenu. Rekodi ya Simba ya mpira ambayo mpaka leo katika ubora Afrika tuko nafasi ya 5, katika ubora CECAFA tuko nafasi ya kwanza. Tumecheza fainali. Huo ndio ubora klabu ya Simba. Na bado tunazidi kutafuta ubora kwa sababu toka 36 tulikuwa hatujapata hivi vitu. Kuna jitu limekaa, jitu zima linapondea ubora huu. Kama unaona ubora huu wewe haukufai, chukua baba yako, chukua mama yako, chukua shangazi yako, tengeneza ubora wenu, alafu nyinyi ndio muwe bora kwa zaidi ya Simba.
kuna mashabiki wa Simba wanakataa.
Mashabiki uchwala wapuuzi. Mimi nasema ni wapuuzi kwa sababu hauwezi kupondea mafanikio ya timu yako. Mimi niwaulize wana Simba kitu kimoja. Wakati nyuma mwiko anacheza fainali ya shirikisho, ushakusikia mwana Simba anawapondea mafanikio ya nyuma mwiko? Hakuna mwana Simba hata mmoja alioponda mafanikio ya nyuma mwiko. Uongo. Izidi sipungua alikuwa wanalaumu viongozi wetu kwamba viongozi hamna alichokifanya, wenzetu wamecheza fainali. Uongo. Leo tumecheza sie fainali, jitu la Simba kubwa zima lina mavuzi mpaka kwenye makwapa, linaenda kuzungumza kwamba yale sio mafanikio. Huo ni ujinga. Na tuwaambie hatutofuata ujinga wao. Simba tulichokipata ndo mafanikio yetu. Hatuwezi kuwa na mafanikio kumpita Al Ahly. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi roho yangu inaniuma kwa sababu watu wanaipambania klabu yao kwa moyo. Kuna watu wanabeza mafanikio na mapambano ya watu wanaoyafanya.
Wanasema usajili wa Simba ni wa kawaida sana.
Kila siku tunakuwa kawaida, lakini kila siku tunakuwa kawaida, lakini leo tuko nafasi ya 5 katika ubora.
Na huyu ni mshabiki wa Simba ambaye
Hao wasio kwa kawaida wako nafasi ya 17. Hapo zaidi nani? Nafasi ile tumepewa na mtu ambaye anakula miogo kijiweni au nafasi ile tumepewa kwa sababu ya mpira. Kama wachezaji wetu miaka yote hatusajili wachezaji bora. Miaka yote tunawasajili wachezaji dhaifu. Lakini wachezaji wale dhaifu ndio wametufanya si mpaka leo tumekuwa hapa tulipo. Sasa je, wale waliosajili bora wako nafasi ya ngapi na sisi tuliokuwa dhaifu tuko nafasi ya ngapi? Ukichanganya akili hiyo utapata jibu la sahihi. Kama akili yako mbovu utaungana na wenye akili mbovu, lakini Simba ndo top katika ukanda wa CECAFA. Simba ndo namba 5 katika Afrika nzima. Kwa hiyo hilo utake usitake, hiyo ndo renki yetu.
Shabani, ni wazi unaandaa kikosi cha maangamizi, kikosi ambacho kitafanya vizuri katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026. Kikosi kipo Misri, angali ratiba ya ngao ya jamii ipo mezani. Shabani, hiki kikosi ambacho unakiandaa na kikosi ambacho anacho mpinzani wako Young Africans, ni wazi patachimbika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ratiba ya ngao ya jamii ipo hadharani.
Hapo ndo mnapokosea Watanzania wengi. Simba tuangalie ngao ya jamii, Simba tuangalie mechi zingine hizo mnazosema. Mashindano yote kwetu yako katika kifua chetu. Kwa nini uzungumzie ngao ya jamii? Simba tunawakilisha nchi, tunabeba bendera. Ngao ya jamii unabeba bendera ya nchi.
Kwa hiyo ngao ya jamii hata
Ngao ya jamii unabeba bendera ya nchi. Nakuuliza swali.
Mashindano ya ndani ambayo yana
Sisi tunaangalia mashindano yote ambayo tunajua ni makubwa kwetu. Kwa hiyo wakati ukifika utaona wakati Simba wanaenda kuwakilisha.
Kwa hiyo hata ukifungwa tena na Young Africans ngao ya jamii haito.
Sio kufungwa na wao tu, tunawezekana tukafungwa mpaka na Mashujaa. Lakini ligi inapochezwa, sikiliza nikwambie bro, Simba tunazungumzia mpira, hatuzungumzii ushabiki wa kinafiki. Simba tunaweza tukacheza kwenye ligi tukafungwa mpaka na Pamba. Na ndio mpira unavyokuwa. Sisi hatuendi kishamba kama wanavyoenda wao. Unasajili mchezaji unasema umempola mtu. Ah, na wake zenu mnaoa nao tumetaka kupola, mmeenda kuwawahi au? Mbona wake zenu hamsemi kwamba watu wanataka kupola? Kwa sababu gani? Haiwezekani. Hata huyo msajili jana yule babu wao miaka 36 Dumbi asijui.
Dumbi ya fundi wa boli yule.
Dumbi ya fundi umemwona wapi? Timu gani umemwona anacheza fundi? Fundi timu gani?
Picha zinamuonyesha kwamba
Picha gani bwana? Hata mimi naweza nikaenda watu wakaedit picha napiga mtu chenga naye mimi nani fundi?
unasema kiungo namba 6 hatari.
Kiungo sitaona kwenye pichi sasa. Alikuja Gaeli Bigirimana, fundi wa mpira, waandishi wote mlimpamba, mlitengeneza Gaeli Bigirimana, topo sini na nini, kacheza Newcastle. Gaeli Bigirimana alifika miezi mingapi? Subirini boli lije uwanjani dakika 90.
Usajili wa Young Africans Shabani unaonekana kuwa ni usajili tishio sana.
Tuache propaganda. Usiniulize usajili huo.
Kila mmoja wa wachambuzi Hans Rafael amesikia ndio uchambuzi bora kwenye ligi yetu.
Usajili bora sana.
Hans Rafael mchambuzi.
Mimi si usiulize watu ambao siwajui bwana, watu wa ovyo.
Shabani.
Wewe niambie hivi, ushamsikia mwandishi kungwi mtaalamu wa kuchambua vitu kama vile Miki kutoka Ghana? Ndo naweza nikataja, lakini unitajie si wachambuzi. Nani kaitwa nani? Anaitwa nani? Anakaa hapo Anti Rafael.
Umjui Hans
Tajia watu wa ovyo bwana, mimi simtajie watu wa ovyo. Jina lenyewe Anti Rafael. Sasa Anti Rafael mimi na wewe wapi na wapi? Tajie watu wa maana bwana. Mtajie akina Miki wa Ghana, akitoa taarifa official zinakuwa original kabisa. Unamtajia mtu anaunga unga bwana.
Shabani, usajili wa Yanga unakuwa unaimbwa kwamba ni usajili tishio sana dirisha hili kubwa la usajili, na ndio usajili ambao utafanya vizuri sana msimu huu.
Na usajili wa Azam na Mashujaa mbovu. Waandishi acheni kutengeneza basi, kuwatengenezea watu kiki. Kwa nini usiniulize usajili wa Mashujaa? Kwa nini usiniulize usajili wa Azam? Azam ameleta mfungaji bora kutoka kwenye ligi ya mpira. Watu walipozaliwa kina Sadio Mane. Mane kazaliwa wapi?
Senegal.
Azam ameleta mfungaji bora wa ligi ya Senegal. Kwa nini usinioji Azam?
Kwa nini watu wanasema Yanga ndo amesajili usajili tishio sana?
Nyinyi mnawapamba lakini hawana chochote. Na ndio ile kubwa jinga ndani zilo.
So uhalisia ndo upo hivyo Shabani, kwamba Yanga ni bora.
Hamna uhalisia uko hapa wakati wako nafasi ya 16. Uhalisia mnautengeneza nyinyi waandishi. Mimi nikwambieni waandishi na ndio mnawaharibu, ndio maana wanakuwa maboya kila siku. Wanakuwa ndani tu hapa ndio wanatamba. Nimemsikia yule mtoto juzi baada ya ababa watu kuchana picha ya baba afu kawekwa limeenda kuwekwa faza pale dingi lile lenye uwezo wake limewekwa faza lenye uwezo wake.
Kaekwa.
Alafu lile ababa limechana. Nimemsikia mtoto kule anaweweseka. Baba baba tutaingia na maungoni, ingia maungoni.
Kile kitendo kitamihukumu.
Ingia nani? Hawana hukumu yoyote watakayotufanya. Wallahi hawana hukumu yoyote watakayotufanya na hawawezi.
Umemzalilisha, anasema rais wa virabu barani Afrika.
Watu wanachana picha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanachana picha ya wazazi wao waliowazaa. Engineer, wewe kama baba yako yule baba yako wewe anakubariki na familia yako. Usimuombeke. Watu wanachana picha ya rais wa nchi. Rais wa nchi sio ndo mkubwa kwenye nchi. Wao na watu picha ya rais wanachana. Watu wanachana vitabu vya Mungu. Yeye huyo nani? Kama anakupa riziki nenda kamoshee vyombo nyumbani. Usitengeneze kila mtu aonekane kama yule ndo mfalme. Kama yule mfalme kwako yule ya baba. Yule sio baba. Sio unajua mtoto akiwa mdogo. Ababa baba, ababa, ababa baba, ba. Sasa yule alikuwa baba kwa sababu sio alikuwa mdogo. Sasa hivi sio mkubwa ameenda kwa faza sasa. Lile lifaza lile maka unalita kizungu lile lifaza afu lina miela afu limevundwa ba ba. Lakini ababa baba, ababa, ababa na mamake mdogo sio anajiita nani. Kwa hiyo si tuwaambie tu sasa hivi Jonathan Sowah mwamba Black Lion. Black Lion. Na mwaka huu atamwaga maana yeye kajiita mwenyewe jina Black Lion. Akiona goli.
Wengine wanasema Sowah huenda ameenda kule kimipango, kwamba huenda asiwe na performance ile ambayo watu wanaijua kwamba anaweza akawa watu wamempanga, bwana we nenda kule alafu katimize kazi yetu.
Tuombe Mungu na uhai. Tuombe Mungu na uhai uwepo. Huyo huyo na mipango yote waliokuwa wanampa. KMC umemuingiza sabu kamweka pale yule golikipa wao shati Diala.
Huyo huyo, na alisema mtoto wao. Mtoto akampiga kibao baba. Wamefungwa wale Singida, lakini yeye kaweka kamtoboa Diarra. Uongo. Sasa leo inakuwaje? Wao watulie, si tumeenda kungoa jino bila ganzi.
Shabani, kuna wachezaji wa Yanga wameshaanza kuulizia dabi lini huko, ni kama wanamitamani wakina Kouma
Wanasema mashabiki tu, mchezaji hawezi kuulizia mechi.
wameanza kuulizia.
Hiyo propaganda ambayo ndo kama alosema jamaa kwamba wao wamemsajili Eliza, wakati Eliza mwenyewe yuko Moshi analima ndizi. Kweli bwana Eliza tayari kashachukua. Si katoka kuchukua juzi. Lakini Mpanzu yuko Misri na Simba.
Shabani, unawaambia nini wana Simba? Watulie, mambo mazuri yanakuja msimu ujao. Ni mwaka wa kujidai, ni mwaka wa kufanya mazuri sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ama utaendelea kuwa mwaka wa majonzi na vilio?
Kwanza nimefurahi kwa sababu usajili huu kashiriki moja kwa moja mwalimu Fadlu Davids. Usajili uliopita nadhani mwalimu alishiriki kwa asilimia chache sana, lakini usajili huu mwalimu kashiriki kwa 100%. Kama mwalimu usajili uliopita hakushiriki kwa 100%, timu limecheza fainali na ligi ya hapa ya Mbugira Mbugira, sio kajamba nani, mara kapita huku kampitisha huku, mwingine kaingia huku, wao wenyewe wameona shughuli yetu. Kwa hiyo sasa hivi mwalimu kaleta watu wanawataka yeye. Mimi nasema hivi, maneno mengi hayasaidii. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe huo uhai. Tukishapata ule uhai wa kwenda hapo uwanjani ukaangalia timu yako, ndio tutaenda kujua kwamba mtu kapola au kuna mtu kachukua garasa.
Basi mnawatamani sana Young Africans.
Sio wao, sisi timu yetu ya mikakati ya mbali sana. Yaani wao ndo mahesabu yao, sisi.
Nimekuuliza wewe swali.
Si timu yetu ya juu sana.
Nyinyi kwa kufungwa mara 5 mfululizo hamwatamani Young Africans?
Si tunazitamani timu zote katika Afrika tutakazokutana nazo, sio wao.
Hadi Young Africans mna
Timu zote ambazo ziko kwenye mashindano. Bro, ligi ya Tanzania ina timu 16. Tunacheza na timu 15. Tunawatamani wote 15. Ligi ya klabu bingwa tunaanzia hatua inayofuata. Wale wadogo wanaanzia hatua za awali. Tunawatamani wale wakubwa ambao hatua inayofuata. Kwa hiyo wewe usiniambie hao tu moja, sisi tunawatamani wengi.
Yupo mshabiki wa Simba mwenzenu kwa jina anaitwa Mchome, anasema ya kwamba Young Africans wakimifunga tena basi yeye ataacha kushabikia Simba.
Huyo sio Simba, kibaraka wa Yanga. Yule kibaraka wa Yanga.
Yeye anasema
Hapo sipendi sana kuzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye tayari watu washamharibu, ashakuwa katika hali sio ya kawaida. Kwa hiyo nioji watu ambao wana hoja za msingi.
watu wamemharibu.
Ashakuwa katika hali sio ya kawaida. Unajua binadamu kuna muda unakuwa kama binadamu afu kuna muda unakuwa kama vile ueleweki, watu wanakukimbia. Kwa hiyo yule akashakuwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo yani sipendi sana kumzungumzia mtu wa ovyo kama huyo. Niulize swali lingine la
Shabani, tumeongea mambo mengi sana ya kimichezo mimi na wewe. Ongea neno moja la mwisho, ongea na wana Simba sasa ambao wanakutazama leo hii kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
neno nawaambia wana Simba watulie. Simba Sports Club ni taasisi ambayo inajielewa na ina viongozi waliokuwa bora na wanajua kitu gani wanafanya. Nadhani baada ya muda mrefu makelele mengi kwamba hatuna pesa ya kusajili, hatuna sui nini, hatuna nini, nadhani kila mtu kaona. Na vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza mtengenezaji wetu wa vifaa vyetu vya michezo Jairut kwa sapoti kubwa alotuonesha. Tumeona kaleta kenta nzima kwa sababu ya vifaa vya wachezaji wetu. Hajawahi kufanya katika nchi hii mtu yoyote, kiumbe yoyote ambaye wanapiga piga makelele na machawa wao kufanya kitu ambacho kama alichokifanya Jairut. Kaleta kenta nzima, ina viatu, ina socks, ina begi, ina shin guard, ina bukta, ina jezi ya pre-season, ina kila kitu unachojua wewe. Haijawahi kutokea na haitowahi kutokea. Na nimwambie Jairut, tunampa respect sana wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, na tumwambie tuko bega kwa bega na yeye kwa chochote anachokifanya. Na tumeona basi lishakuwa tayari, lina kilomita 0.0 linatoka South Africa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Jairut, tuko pamoja na wao, na mwezi wa 10 tutaenda kupokea Scania Iris safi ambalo ni jipya kabisa, halijatembea hata kilomita 0. Sio haya magonganyoka tunayopanda sasa hivi. Sasa hivi tunaenda kupanda chuma ambacho ukikaa ukibonyeza siti unalala. Kama namuona yule Omar bin Muhammad bin Jabe. Kama namuona yule Maema. Watu wanakimbia raha bwana, wanakimbia raha kwenye Simba.
Simba klabu ya raha.
Yaani Simba klabu sasa hivi unaambiwa mpaka laba. Sio unavaa laba unanunua Karume, oh njumu zangu nikanunue Karume za mtumba, kama amevaa mzungu. Ngoma unakula dia dola kuanzia kiatu, stocking.
Kumbe mlikuwa mnavaa njumu kununua Karume.
Si wachezaji wetu wanaenda kununua madukani viatu vya Kishina, Karume wengine.
Kumbe kililo.
Ndio wachezaji wote hivi vilabu. Yaani sio nimekiri, tunawaona na tunawauzia wengine Karume watu wananunua. Sasa Mwamba Jairut kaleta Diadora kuanzia kiatu, socks, shin guard, bukta, tight ya ndani, jezi pamoja na vifaa vyote vya michezo, tunakula Diadora.
Kuna ahadi Jeruti aliyoahidi ya mchezaji bado hajaonekana. Anasema mchezaji mkubwa ambaye
Mchezaji watu washamaliza mpaka uambiwe wewe jamani mtagawa wachezaji wetu.
mchezaji
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Jayrutty ni familia ya timu gani? Sio ya Simba. Simba wanasajili. Katika kusajili haiwezekani ionekane eti mchezaji huyu aseme huyu ndo wa Jayrutty. Huo sio utaratibu wa kiuongozi.
kwenye ahadi alisema mchezaji ambaye mnamtaka
Na ndio tulieni, mna wasiwasi gani? Usajili wa ndani unafungwa tarehe 15 mwezi wa 8.
nyie mlichagua mchezaji gani?
Usajili hatujachagua. Watu wasilete unafiki.
Mlipewa nafasi ya kuchagua.
Hakuna mshabiki aliyochagua mchezaji.
Lakini mlipata nafasi hiyo.
Na mshabiki hawezi kuchagua mchezaji. Yeye alizungumza mchezaji ambaye kipenzi cha mashabiki.
Nyie kipenzi chenu ni nani nyinyi?
Usajili si bado hujafungwa. Wako wengi wametua pale kwenye Simba.
Mtaje mmoja mzao wa
Wengi wametua kwenye Simba. Unamzungumzia mmoja gani?
kipenzi chenu cha mashabiki ni yupi?
Morris Abraham.
Si Faisal Salum.
Morris Abraham, fundi wa mpira. Sasa wewe unataka nitaje Mtanzania, hata nitaje wa nje?
Si Faisal Salum.
Unanilazimisha wewe mwandishi sasa. Simba hatupangiwi na waandishi. Simba tunazungumza mpira. Kipenzi cha Simba Sports Club, Morris Abraham, fundi wa mpira na kila mtu anamjua.
Ni Morris Faisal naye anatajwa katika vipenzi vya mashabiki wa Simba.
Wakati wake ukifika tutasema leo mchezaji wa Azam, lakini wakati ukifika inshallah kila mtu atasema na kila mlango utafunguka kama ulivyofunguka kwa Jonathan Sowah.
Mnatamani acheze. Mnatamani acheze Simba Faisal.
Black Lion, eh?
Faisal mnatamani acheze Simba?
Na yeye anatamani aje Simba kama alivyotamani Black Lion. Jonathan Sowah Black Lion.
Neno lako la mwisho kuambia wachambuzi kama Hans Rafael wanaosifia direct uchambuzi wa mchezaji mmoja tu.
Simba sio klabu ya kufanya mgongo pate riziki. Simba ni klabu ambayo inajielewa. Kwa hiyo ongeeni propaganda.
Wachambuzi
Ndio maana tunawaambia hamna aliyojua kodi yetu ya usajili ngo mpaka usajili umefika. Mwanzo kabla tujasajili walisema hela hatuna.
wapo kimya.
Leo wamechukua maji wameenda wamechamba chooni, wanasema pesa tajiri anayo, tunasajili kwa kuzoazoa. Leo hamna usajili mkubwa zaidi ya Mamadou Doumbia.
Usajili bora.
Ndio usajili bora katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sasa usajili bora isije kawa kama Gael Bigirimana, mchezaji kutoka Newcastle.
Huyo ameletwa na Aziz Ki yule. Ameletwa na Aziz Ki.
Ndugu yake sema kuja kuchuma naye ale, kwani kuletwa si hela tu bwana. Sisi tunasema hivi.
Kwa hiyo Yanga klabu ya kuchuma.
Ubora wa sasa naona maveterani wetu wote wanaenda kumalizia pale. Naona juzi kapteni wangu baada ya kufunga wote wale wamekuja, watu wamepata hasara, tushamalizana naye. Kashatumikia tulipopataka miaka 11. Sasa mnatuambia tumepata hasara nini? Sisi hatujapata hasara. Kapteni, fanya kazi yako. Kapteni, wakikupa hela chukua. Kapteni, wewe mchezaji mkubwa sana, ila kwetu kapteni ulishamaliza. Kapteni, respect sana kwako. Na hatukupondei na wala hatukuongelei wewe kwa sababu si watu wa mpira. Kapteni, big up sana Kapteni Mohamed Zimbwe. Nenda utakapokwenda baba, chukua hela kwetu, ulishafanya kazi yetu na tumekubali na tunakubaliana na wewe. Respect sana Kapteni Zimbwe.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.